Nataka nikwambie baada ya wewe kuamua kubadilika, yaani uliposikia habari ya neno la Mungu ukasema mimi nataka kubadilika, kuna hasara ulipata. Hasara ya kwanza, kuna watu wa zamani wote uliwaachana nao. Sema hasara. Hasara ya pili ambayo umeipata na hujawahi kupata faida ni kwamba baada ya kupata hasara ya wale watu hujapata marafiki wengine tena, na hata ukiwapata wengi ni waongo, hawataki kusema ndio. Naongea uongo? Ukiwapata wengi ni nini? Waongo. Sema Yesu nisaidie. Rudia tena. Sasa zamani zile ulikuwa na marafiki wengi, mlikuwa mnashare mambo mengi, mnafanya mambo mengi, jina la Bwana barikiwe sana. Lakini baada ya kubadilika ukapata kila rafiki unayempata hana hizi sifa za Yonathan, na usipopata marafiki wema hauwezi kufika mbali. Watu wengi waliofanikiwa wamefanikiwa kwa sababu walipata marafiki wema. Leo hii nikisikia mahali kuna kazi, nitabaki na ile taarifa kwa sababu simpendi huyu kijana, kwa sababu simpendi nani. Lakini nikiwa rafiki mwema wa hao watu, nawaletea zile taarifa, wakienda kufanya zile kazi watafanikiwa. Lakini aliyesababisha ni nani? Kwa kuna watu ambao nini maadui wa hatima. Adui wa hatima sio lazima kuloge, ni yule ambaye ana wivu na maendeleo yako, ana wivu na vile Mungu anavyokubariki. Halo, tunga hivi kama tunaelewana. Sema ana wivu. Rudia tena. Anasema hapa, unaona Yonathani yeye na Daudi wanabadilishana mpaka manguo. Yaani ina maana kwenye ulimwengu wa roho na anapovua ile nguo yake hivi anamvalisha mwenzake, ni mpaka na roho yake anamvalisha, mpaka na roho yake anamvalisha, kwamba ile ni kama kiapo kwamba nikikusaliti basi na mabaya yanifanyaje, yanitokee. Haleluya, haleluya. Sasa hapa ukiangalia vita ambayo Daudi alikuwa nayo kuhusiana na yeye na Sauli, Mungu ilibidi amwandalie mtu anaitwa Yonathani, kwa sababu Yonathani ndo atasababisha Daudi aokoke kwenye mikono ya adui, na ilibidi Mungu amtafutie mtoto mtu wa nyumbani mwa nani? Mwa Sauli, ambaye anajua siri za adui wa Daudi, ambaye ni sijui nisemeje Kiswahili. Mwambie jirani yako Mungu ana plani nyingi sana za kupigania. Mwambie tena, unajua maadui zako akiwepo, nisikilize vizuri, usiwe na shaka na adui yako yoyote, maana katika ule uadui wao Mungu atamtoa mmoja wapo, atakuletea taarifa. Mungu atamtoa mmoja wao, atakuletea taarifa za mambo yote ambayo wanafanya nini, wanayafanya. Sema amen. Sasa maadui wa hatima kazi yao ni kukwamisha mambo, kukwamisha mipango yako, kukwamisha kazi zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ndio maana leo ninataka tu ujifunze hili somo ili tukiomba leo na kesho upige hatua kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Anasema ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita, akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia. Hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti. Wanawake wakatoka, mbona anasema wakatoka miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Na wale wanawake wakaitana wakicheza wakasema, Sauli amewaua maelfu zake na Daudi makumi elfu zake. Mpe Bwana makofi. Sasa hapa anasema basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezacho kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Hawa maadui wa hatima hata kwenye kwaya wapo, kila mahali, mahali unapofanyia kazi wapo, ulikozaliwa kwa wazazi wako wapo, kila mahali wapo. Hawataki kunielewa. Yaani mahali ulipozaliwa hawa walikuwepo. Kwa mfano ukiangalia habari za Yusufu, hawa maadui wa hatima walikuwepo, ni ndugu zake. Sema amen. Sema tena amen. Ukienda kwa Labani utakuta maadui wa hatima ambao wanapinga ya Raheli asiolewe, aolewe kwanza nani? Lea. Tuko pamoja? Ukija kwenye familia ya nani? Ya Isaka utakutana na adui wa hatima ya nani? Ya Esau. Utakutana ni mama yake ni mama yake na ndugu yake. Hawataki kunielewa. Mungu wangu, yaani sijui kufundishaje ili unielewe ninachosema. Unajua wewe unajuaga tu adui yako ni yule anayekufanyia. Sio kweli. Adui yako saa ingine mnakulaga pamoja, mnaazimana mpaka nguo. Unafahamu hiyo? Mpaka nguo mnaazimana, mnakopeshana mpaka hela. Haleluya! Tuko pamoja watoto wa Mungu. Yaani mnakula pamoja, mnaenda kwenye masherehe pamoja, na mambo yako mengi anayajua. Kwanza mtu hawezi kuwa adui yako kama hakujui. Asilimia kubwa ya wanaokujua ndio wanaokuchukia. Asilimia kubwa wasiokujua ndio wanaotata na wewe. Yaani hawana ubaya na wewe kwa sababu hawajui chochote cha kwako. Hey, unamfahamu fulani? Ah, simjui. Sasa anakushughulikiaje? Hakujui hata kama una mafanikio kiasi gani, hakujui. Hajui mipango yako. Sasa watu wengi hata kwenye maisha ya wokovu, kwenye maisha ya imani, niseme hivyo, wanakwamishwa na hawa watu ambao wanaitwa destiny hackers. Halo, umenielewa? Watu ambao unaweza ukacheka nao lakini moyoni mwao wanawaza mabaya juu yako. Haleluya, sema amina kwa jina la Yesu. Yes. Na nimekwambia inaweza ikawa hata ni ndugu zako uliozaliwa nao, inaweza ikawa hata ni mzazi wako. Yaani inaweza ikawa ni whatever. Sasa kwa sababu wewe ulipata hasara ya kuacha marafiki wa zamani, alafu ulipokuja kwenye imani hii ukakuta marafiki unaowapata sio wanaokupa dira, bali ni wanaokuharibia dira. Na wanaofanyaje? Wanaokuharibia ni wale ambao wakisikia habari zako njema wanaziharibu. Ni wale ambao wakisikia mazuri yako wanaongezea ubaya juu. Sema amen. Ni nani?
Kayemba.
Kwemba. Anasemaje?
Alikuwa anapiga simu ongea naye.
Haya. Zima tu.
Sema amen.